Pamoja na masuala ya muundo wa picha, kwa sababu siku hizi watu tofauti na zamani, ilikuwa mpaka upate gazeti, lakini siku hizi kwenye gazeti tunakuwa tulishayaona jana yake kwenye mitandao. Yaani gazeti linakuja tu kuyaweka sasa kama kumbukumbu, lakini mambo mengi sasa hivi mitandao ya kijamii ndio imekuwa yani vyombo vya kupashana habari. Sasa kuna watu wengine, taasisi nyingine hawajabadilika, yaani yeye anasubiri jambo linaweza likatokea, maana magazeti yanatoka asubuhi. Sasa jambo kwenye taasisi yake inatokea saa 3, anasubiri mpaka gazeti la kesho. Yaani habari yako itakuwa imepitwa na wakati. Inatakiwa mfumo ule ule ambapo habari imetokea, na wewe tumia mfumo huo huo kutoa ufafanuzi wa ile habari. Kama imeanzia kwenye mitandao ya kijamii, tolea ufafanuzi, lakini kama unataka iwe rasmi sana, unaweza ukaongeza wigo, lakini tusichelewe kwa sababu ya kusubiri mfumo labda ambao tuliuzoea. Sasa hivi tasnia hii ya mawasiliano imekuwa sana. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuwasiliana. Kwa hiyo hilo swala la kutumia hata masuala ya graphics hizi zinasaidia sana katika kupashana habari haraka haraka. Yaani inakuwa ni kitu kidogo, maana anasema kama huwezi kusoma maneno basi hata unaweza ukaangalia picha. Sasa wewe maneno huwezi kuandika na kuchora picha huwezi. Sasa wewe tena hapo unajiita mtu wa habari na mawasiliano? Yaani hata kusikitika kwenye msiba unasubiri kibali. Yaani sasa unakuta kwa kweli kunakuwa na urasimu. Yaani mtu anazuia kulia machozi kwenye msiba, anasubiri kibali kwamba sijapata kibali cha kusikitika. Kwa hiyo naomba sana wakuu wa taasisi mko hapa, yaani maafisa habari wenu muwape nafasi na wenyewe ya kufanya kazi. Kuna vitu vingine haya anaweza kufanya quick response. Naona anapiga makofi mnabana, unaona? Aweze kuwa anafanya quick response ya mambo, na ndio maana akitoka yeye akikosea utamrekebisha. Saa nyingine ukitoka wewe ukishakosea, sasa hata nani anayekuja kurekebisha? Hapo tayari taswira ya taasisi yako inakuwa imekaa vibaya. Lakini huyu unaweza ukamrekebisha kwamba labda taarifa aliyoitoa pengine unaongezea hii na hii na hii, napenda kuongezea kwa yale anayosema. Sasa unakuta mtu akisoma, ala anaona kwanza hata uongezei, unatengua. Lakini unaenda kidiplomasia, sio na wewe unaenda kwenye vyombo vya habari, mkuu wa taasisi, kwa sababu afisa wako kwa nia njema aliona kuna kitu, akaona taasisi isiendelee kuchafuliwa, akatoa taarifa. Sasa na wewe unatoka unaanza kumshukia kwenye vyombo vya habari. Tutakuwa hatujengi. Tuwape nafasi wafanye kazi.
Kwa mwaka huu tumeona katika ufunguzi tumewaita wakuu wa taasisi ili waweze kushirikiana na sisi. Lengo ni ili wapate uelewa kuhusiana na masuala ya mawasiliano pamoja na kufahamu ni nini kinafanyika katika kikao kazi hiki, ili baada ya hapa tuweze kuona mabadiliko chanya katika utendaji kazi katika vitengo hivi. Tunao karibu taasisi zote zina maafisa mawasiliano, lakini si zote, sio 100%. Lakini kuna baadhi ya taasisi ambazo zina watu zinawaita maafisa mawasiliano lakini sio taaluma yao. Kuna wengine wanatumia librarians na kadhalika. Kwa maana hiyo hili inatupa changamoto, na ndio maana hatuwaoni sana huko kwenye vyombo vya habari wakitoa maelezo ya mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali kupitia taasisi zao.
Inatupasa kuwa proactive na sio kuwa reactive. Na hii kwa hakika ndio msingi mkubwa wa mafunzo haya, kwamba tunapofundishwa kuhusu mkakati wa mawasiliano, tunapofundishwa kuhusu masuala ya namna tunavyoweza kwenda na teknolojia, tunapofundishwa namna ambavyo tunaweza kujiendeleza sisi wenyewe mara kwa mara na kuweza kuwafanya watu wafahamu, kauli ambayo tumeelezwa na kaimu mkuu wa chuo, ambayo ilisemwa na Mwalimu Nyerere. Kwa hakika ni kauli ya Mwalimu Nyerere mwaka 1984 kama sikosei, lakini ni kauli ambayo inaishi mpaka hivi sasa, na watu kufahamu maana yake ni nini. Sisi wenyewe tunapoenda kuwaeleza lazima kwanza tufahamu, na si kwamba tuende tukiwa tu tunataka kuwafahamisha kitu ambacho sisi wenyewe hatufahamu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.